Mungu aweze kufungua watu. Mungu hawezi kuzungumza na watu kama huyo mtu hajafikia ile kiwango ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Mimi hata naulizaga watu ile mambo ya siasa. Kwa nani amekupigia simu kuja? Bwana Yesu sana.
Amen.
Kuna mtu amekupigia simu? Hivi kuna watu nilikuwa namwambia mama yenu asubuhi, mwambie message zinaingia hapa watu. Yule ndugu anatokaga Nairobi haji kwa sababu alienda matanga Kisii. Haleluya.
Amen.
Sasa kama kuna Mungu na kama kuna mtumishi wa Mungu, Mungu analeta watu wake mwenyewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Hakuna siasa. Haleluya.
Amen.
Huyu kijana unamtaka kijana alizunguka, ulipigwa x-ray ngapi?
Bwana asifiwe.
Amen.
Uponyaji wa kamili, hakuna shida kabisa katika.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Aliteswa, watu wanateswaga. Huyu ni mkulima mkubwa sana. Haleluya.
Amen.
Omoni wadalala mubeni na kusinda mubeni, kimwona hivyo ndio akatembelewa na wale wale mkono, jamaa akanunua mboga na sisa kwenda kuuza, alienda kuzifanyia ukarabati, akaenda akanunua pikipiki zake mbili usiku. Unafanya kazi usiku na mchana, na unajua zimeenda na mkono wake.
Chana.
Saa yote ya usiku hapo nalala namna hii. Maana mkono unauma, maanake mkono mmoja inapeleka pikipiki ngapi?
Mbili.
Mchana, jioni, usiku ni squad. Hizo pikipiki hazisimami. Unajua vile watu wanatesana. Kwa kuja hapa tukapiga hiyo vita tukamaliza. Pikipiki zikalala, hakuna mwenye alienda na mboga, basi mambo yake ikaisha. Unanipata?
Ndio.
Unaweza kukaa hapa ni hapa mpaka usikize mafundisho. Bila hivyo leo unasema watu niombe kwa sema niwaambie, mwambie mimi maombi huwa naweza kukuombea kwa simu, lakini nikikukugu nikiona wewe ni mtu wa maombi utakaji neno, hakuna haja nikuombee. Maana watu wamezoea, oh dada naona, ai haleluya, naona hapo kwako upande wa kulia kuna mtu amezika pembe hapo na majina. Hebu nitumie majina ya watoto wako. Kutoka ulitumana majina umepata nini? Eh?
Hakuna.
Eh? Alafu mimi kuna kitu mimi wana nashangaga sana. Unatumiwa message kwamba nabii ameona kuna shida kwenu, na ukishapata message anakuambia nitakupigia, si hiyo pesa anatoaga wewe upigi, wewe si ndio uko na shida. Haleluya.
Amen.
Wewe si ndio uko na shida. Kwa nini upigii mtumishi simu unamflash ili akupigie? Tena masaa mengi sana. Nimeona hapo kwenu sijui kuna kondoo, hizo kondoo zimejinyonga, oh naona sijui nini. Nataka namba kamilifu
Sawa.
7777. Kutoka umetumana umepata nini? Haleluya.
Amen.
Sasa kwa sababu kwa apostle hapa unapiga simu kama unataka kuombewa kwa simu, wewe ndio uweke credit, si mimi nikuwekee credit. Hiyo kazi ndio kuponya.
Maana wewe ndio uko na shida.
Amina.
Alafu kuna swali lingine mimi wanauliza. Unaona watu hawataki kutafuta Mungu. Ukisikia ni ile ya uongo. Eh? Kuna mahali mimi excuse. Ndio mama nimeona wewe ndio utamtumikia mtumishi. Kilo nini? Kilo 2 sukari, unga 2 na mafuta. Ukifika Roho amesema nguo ya bluu mita 5. Basi mshaona hiyo.
Mm.
Sasa umepeleka hizo mita 5 umepata nini? Kwani wala napeleka hizo mita 5 niko ikirolo nini mshono kubwa kabisa ya kubeba pembe na mafuta. Hebu chimba hapo. Nako okuwa mwana nyuma mbeserayo wenda kuko unaga. Chimba ga. Akishatoa majina ya watoto wote. Wa kwanza ni fulani, wa katikati atakuwa wa pili, wa mwisho atakuwa wa tatu. Naona mama, tuondoe kifo kwako. Shilingi 50,000. Eh? Na wanatoa. Na kutoka hiyo kifo iliondolewa ulipata ilienda. Bwana Yesu sana.
Amen.
Unajua kama watu watakubali neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Kama watakubali nini?
Neno la Mungu.
Neno la Mungu na wakubali kupoteza wakati wao. Maana watu hawataki kupoteza wakati kwa Mungu. Watu wanataka kupoteza wakati kuna hasara. Haleluya.
Amen.
Na ile kitu mimi wanaeleza watu. Hii huduma sasa hii kwa miaka ngapi hapa? 16. Haleluya.
Amen.
Miaka 16.
16.
Na wale watu ambao wameshajua hii siri ya hii huduma, hata akuwe Nairobi, hata akuwe Katari, hata akuwe Saudia, anafunguaga channel ya hii huduma.